Ya kuimarisha huduma za afya ya macho katika ukanda wa South Rift, kituo cha kisasa cha macho ambacho ni cha kipekee katika kaunti ya Kericho kimezinduliwa rasmi katika hospitali ya AIC Litein, kaunti ya Kericho. Kituo hicho cha kisasa kilichojengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 100 kinatazamiwa kuboresha kwa kiwango kikubwa upatikanaji wa huduma maalum za macho kwa wakazi wa Kericho na wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali za nchi. Akizungumza wakati wa uzinduzi, Daktari Bernard Kipkoech Ngetich ambaye ni mjumbe wa bodi ya hospitali hiyo alisema kuwa kituo hicho kipya cha macho kitaimarisha utoaji wa huduma za matibabu kupitia uchunguzi na matibabu ya kisasa ya magonjwa ya macho.
Commission an ultra-modern eye care center. This eye care center is a new addition in some of the achievements that we've had as Litein Mission Hospital. This morning, I want to celebrate a milestone, which is a newly launched eye care center, which is going to treat so many people that we've been treating within the 8 counties around our region. I want to talk to humanity that eye problems are in the increase. Available research shows that about 2 billion people globally suffer from eye challenges, from eye diseases, from eye complications. The worrying part of it is that about 1 billion people across the world have eye situations that could have been treated if they had been detected in good time. I want to urge all Kenyans, I want to urge the local community to take advantage of the situation that we have now at Litein Mission Hospital. We have a fully equipped eye care center, which is able to do early detection, which is able to treat, and where necessary, it can make referrals.
This eye facility is the only one in Kericho County where we will offer specialized eye care services like many national referral hospitals. We will be able to treat cases that involves the lids. We will be able to manage cases involving the retina, and we will be able also to do comprehensive eye care checkup with specialized kind of equipment ranging from OCT, YAG laser. We will be able to do retinal surgeries and diagnosis, and also be able to do visual acuity.
Kwingine.